Klabu ya Yanga imesema inawataka Mamelodi Sundowns kwenye hatua ya makundi waruke naye. Kama ulizani wananchi wamemalizana na Mamelodi Sundowns ujue wamekosea baada ya kuikanda CBE goli 6-0 na kutinga hatua ya makundi CAF Champions League. Meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Shabani Kamwe ameongoza dua la kuishawishi CAF wapange kundi moja na Mamelodi na kwenye kundi lao wawili tu ili wamalizane. Haya, wananchi wamesikia kauli hiyo kutoka kwa mwenyekiti wa wasemaji Afrika, ambapo kwa mjibu wa Ali Kamwe anasema kwamba kitu ambacho anamtaka saizi hataki mtu yoyote kwenye kundi lao, anataka kundi liwe na timu mbili tu, yani kuwe na timu ya Yanga kutoka Tanzania na Mamelodi Sundowns kwenye hilo kundi ambalo litakutanisha timu mbili, na katika hilo kundi watakutana mara nne, yani watakutana mara mbili, watakutana mara mbili nyumbani, mara mbili ugenini, ni mara nne, ambapo ili waone ni nani ataamua kwenda robo fainali kwa kudai kwamba wao hawajamalizana. Ikumbuke kwamba klabu ya Yanga na Mamelodi Sundowns waliweza kukutana kwenye msimu wa 2023 2024 kwenye CAF Champions League, ambapo katika fainali waliweza kutoana kwa matuta, huku goli la Yanga likiwa likikataliwa na kuonesha kabisa kwamba wananchi hawakuridhika na kile ambacho kilitokea, na hadi leo Mamelodi hawataki tena kukutana na klabu ya Yanga kwa kuwa walichokiona hawakuamini kwenye macho yao. Lakini Ali Shabani Kamwe aliweza kuongoza maombi au dua maalum ambayo wakiwa wanaomba kwamba endapo CAF wanaochezesha vile vimipira waweze kujitahidi sana ili waweze kukutana na Mamelodi Sundowns kwa kuwa hawajakutana, yani wao kwenye kundi lao hawahitaji timu nyingine tofauti na Mamelodi Sundowns. Hii ilikuja baada ya klabu ya Yanga kuweza kushinda goli 6-0 na timu ya Ethiopia inayojulikana kwa jina la CBE, yani wakatinga robo finali kwa jumla ya aggregate goli 7-0 na timu hiyo. Endelea kufuatilia.